Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
AUNTY EZEKIEL, tuweke wazi kidogo. Yes, wana HAS-BILLION wanahitaji wafahamu kidogo. Hivi AUNTY EZEKIEL, ni kweli MOSE_IYOBO umeshampiga chini ama ni mambo tu ya mitandaoni? AUNTY EZEKIEL, I know you hear me. Hivi MOSE_IYOBO kwa nini umempiga chini kweli ama ni uongo tu, ni mambo ambayo yanaendelea mitandaoni? Wana HAS-BILLION wangetamani sana kufahamu kwa sababu hii ni sehemu yao ambao wamekuwa wakipata update 100% confirmed, update ambazo zinakuwa na uhakika wa 100%. Sasa jamani, mwana HAS-BILLION, mara baada ya tetesi ambazo zilikuwa zinasema kwamba AUNTY EZEKIEL ameachana na MOSE_IYOBO, wamebwagana tena, wameachana, hawako tena pamoja. Kuna skendo ambazo zilikuwa zinaruka sana mitandaoni, watu wanasema AUNTY EZEKIEL amekachukua kabenten kengine. Kibenten ni mtu gani? Hebu kwanza. Kibenteni ni mtu gani mwana HAS-BILLION? Kibenten. Wewe kwa upande wako unaweza kuniambia kwa njia ya comment. Kibenten, unapomsikia Kibenten huwa unaamini ni mtu wa aina gani? Sasa unaambiwa AUNTY EZEKIEL amehusishwa kumbeba Kibenteni mpya ambaye anafahamika kwa jina la KUSAH, na wale ambao labda huenda mfahamu KUSAH, ngoja mtazame video hapa ya KUSAH, spelling za KUSAH, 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 KUSAH. Anatumia jina la KUSAH ya KUSAH, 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 KUSAH. Yes. So AUNTY EZEKIEL amedaiwa kutoka kimapenzi na KUSAH ambaye ni moja kati ya vijana ambao wanafanya muziki nchini Tanzania, na kwa Tanzania ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kiukweli, miongoni mwa watu ambao amejaliwa kuwa na vocal lake. Sasa AUNTY EZEKIEL akamehusishwa kutoka kimapenzi na KUSAH, maneno yakawa ni mengi, nikaona AUNTY EZEKIEL imo akamposti KUSAH kwa mara ya kwanza, na mara pili pia kadri muda ambavyo ilikuwa inazidi kuendelea pia akamposti KUSAH, kadri muda ambavyo ilikuwa inazidi kuendelea pia akawa anazidi kumposti KUSAH. Leo imekuwa ni hatari sana kwa sababu amemposti KUSAH, maneno ya watu ikawa ni hatari. Watu wamekuja kuongea mambo mengi sana like AUNTY EZEKIEL, are you serious ama unatania? Sasa mimi kabla sijaingia ndani kuweza kusomea kile ambacho AUNTY EZEKIEL amekiandika mara baada ya kuiweka video ya KUSAH ambayo mnaweza mkawa mnaiona kwa mbali sana, yeah, video fulani hivi ya KUSAH. Then AUNTY EZEKIEL, kuna watu ambao wamekuja kucomment hapa, hapo uone kama watu wanamaanisha kweli ama ni uongo. Kwa mfano, wa kwanza kabisa ambaye amekuja comment hapa anafahamika kwa jina la Wolper Stylish, ni moja kati ya warembo ambao wanafanya masuala ya mavazi na vitu vingine. Wolper amekuja akisema wakuache kabisa, mimi ndo napenda kusingiziwa, hatari. Then akamtagi ati AUNTY EZEKIEL, na ni kwa sababu AUNTY EZEKIEL ameomba kwanza watu wasije akasema kwamba ametoka naye kimapenzi, anatoka naye kimapenzi, bali anamsupport tu. Then Wolper anaona hapa akaja akasema wakuache kabisa, mimi ndo napenda kusingiziwa, hatari, AUNTY EZEKIEL. Then akacheka kicheko hicho. Muna Love naye pia kaja akasema, Muna Love ni moja kati ya warembo ambao Tanzania, nadhani mnafahamu Muna Love. Yeah, moja kati ya warembo wazuri sana nchini Tanzania. Muna Love mrembo wangu, we appreciate you. Akaja akasema hapo kwenye sipendi anavyosingizia mnavyonisingizia, anacheka lakini naogopa, niko navuta picha na sura yako dadangu. Hivyo so Muna Love hapa na sila nayoifahamu ambayo labda Mwana Asbiri ifahamu. Muna Love anakuambia hapo kwenye sipendi mnavyonisingizia nacheka lakini naogopa fulani hivi. Then akasema niko navuta picha sura yako dada. So jamani wananzengo, nadhani mnaelewa kile ambacho kinaendelea hapa na mnaweza pia mkabashiri ni nini ambacho kilikuwa kinamaanishwa. Niandikie kwa njia ya comment kwa upande wako wewe, nini ambacho umekielewa hapo? Nini ambacho umekielewa hapo? Lakini Muna Love kama vile unatufunulia makabrasha hivi, tufahamu ya kwamba hawa watu wana mambo yao mengine ndani. Sasa mimi naomba nikusomee kile ambacho AUNTY EZEKIEL alikuwa amekiandika. AUNTY EZEKIEL amesema, mdogo wangu kutoa ngoma nyingine jamani, msije mkaanza maneno yenu. Yani mdogo wangu katoa ngoma nyingine jamani, msije mkaanza maneno yenu, mara oh sijui nini. Akaweka alama ya emoji ya kubinua mdomo Akaubinua. Kisha kaendelea akasema, maana na hayo na nechero kala we nitaambiwa mie kabisa.
maana na hiyo nechero kala we nitaambiwa kabisa. Nadhani mkipata hiyo time ya kuweza kusikia hiyo nyimbo mtaelewa kile ambacho amekimaanisha. Lakini anasema, I mean anasema du anasema sipendi mnavyonisingizia kama Wolper Stylish. Hawa jamaa wanaonekana wanajuana kidogo. Hapendi anavyosingiziwa kama Wolper Stylish. Swali ni kwamba hapendi kama vile ambavyo Wolper Stylish huwa anasingiziwa, ama hapendi kusingiziwa kama ambavyo labda Wolper Stylish huwa anamsingizia. Na Wolper alikuja akasema wakwache kabisa, mi ndio napenda kusingiziwa, hatari. So hawa wote wanafahamika. Sasa hawa ni baby mamas ama tunawahitaji, kwa sababu Wolper unaifahamu fika. Hebu tuambie kidogo. Mbona mnasingiziwa singiziwa hivyo? Lakini sasa kitendo cha kuandika hivyo bwana, mimi ngoja nipate time ya kwenda kwanza kwa Kusah, nione Kusah anasemaje. Kusah na yeye pia ameweza kuonesha kwamba ame appreciate kile ambacho AUNTY EZEKIEL amekiposti kwake. Kusah posti yake ya mwisho yeye kwa upande wake amesema dakika link on my bio, hakuna alichokiongea, lakini post ile ile alisema tu dakika link on my bio, hakuna pia alichoweza kukiongea zaidi ya hicho ambacho alikuwa amekiandika. So hakuna alichokiandika kwa upande wa Kusah, lakini nione wadau wanasemaje, wana HAS_BILLION wangu ambao wamekuwa getuni kupitia HBTV wana comment nini? Vipi hiki ambacho AUNTY EZEKIEL amekiandika kinadhihirisha kwamba AUNTY EZEKIEL na Kusah Ninaye Shamsa Ford, mrembo ambaye nadhani ni miongoni mwa warembo ambao tunafahamu. Shamsa Ford amekuja akasema sipendi wanavyokusingizia. AUNTY EZEKIEL akamwambia yani we acha tu, wanadamu wana maneno sana. Yeah, we acha tu, wanadamu wana maneno sana. Okay, Shamsa Ford ndofahamu nachokimaanisha dadangu. Lakini Wolper akasema wakuache kabisa, mi ndo napenda kusingiziwa, hatari. Akacheka then akasema perfect AUNTY EZEKIEL. AUNTY EZEKIEL aliiona hii bwana, akaja akamwambia Wolper, yani wanakusingizia jamani, hadi mtu anaona huruma. Oh, Wolper, watu wanakusingizia, yani watu wanakusingizia jamani, hadi mtu unaona huruma. So ni moja kati ya comment ambayo Wolper aliandika, then AUNTY EZEKIEL akaja akareply. Lakini pia kuna mtu mwingine anaitwa Halima Yahaya akasema haki tena nisikukamate AUNTY EZEKIEL, mi namuua huyu. Akawa amemtagi mtu mwingine tena. Nadhani kuna kitu ambacho alikuwa ameshakiandika hapo. AUNTY EZEKIEL akaja akasema Halima Yahaya, nyie msapotini mdogo wetu. Hivyo akawa na yeye pia ameandika kwa namna kama hiyo. Lakini pia kuna Mona Lisa fan page. Mona Lisa ni moja kati ya warembo ambao Tanzania nadhani tunajivunia kuwa nao, mrembo ambaye ana level yake fulani hivi ambayo ni amazing sana. Mona Lisa alikuja akasema wasanii wetu wanapenda kuvua chupi ovyo mpaka mnaboa kwa kweli, watoto wadogo mnawavuria tu, au sanaa imebaki kwenye miili yenu, mnajipendekeza, ebu punguzeni. Wasanii wetu mnapenda kuvuavua nguo za ndani ovyo, chupi ovyo mpaka mnaboa kwa kweli, watoto wadogo mnawavuria tu, au sanaa imebaki kwenye miili yenu, mnajipendekeza, ebu punguzeni. Bwana AUNTY EZEKIEL ametukana sana, akasema yes baby, sanaa ipo hapo, kuna lingine? Hivyo yeye amesema. Official Nandy alikuja ni mwenyewe, kwa sababu naona ni akaunti yake official kabisa. Amesema fire ni moto, akamtagi ati AUNTY EZEKIEL akasema ni yeye. Nandy unaonyesha kama AUNTY EZEKIEL na Kusah ni yeye. Kiashiria fulani hivi ambacho kinaonyesha huenda ni yeye. AUNTY EZEKIEL alikuja akasema kweli akacheka. So bwana, kuna possibility kubwa sana akawa amerudia, I mean akawa ameingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu pia tunaweza tukaona kile ambacho kinaandikwa hapa ya kinaashiria vitu fulani vya ambavyo vinaendelea mitandaoni. I guess mwana HAS_BILLION ni popote pale ulipo live unaipata hii straight up kutokea hapa HBTV, na nashukuru kwa kila mwana HAS_BILLION ambaye amesha comment hapo. Hebu niambie kwa hizi comment ambazo umeziona hapa zinaashiria nini? Kiasi kwamba mpaka Erika Mwangomo alikuja akasema wewe sasa ukaamua kutokea huku love. Oh yeah. Wewe sasa ukaamua kutokea huku my love.
Huu ni mwaka wangu.
Unajua inaashiria kabisa. Erika akamwambia hivi, Aunty Ezekiel, na wewe umeamua kuja kutokea huko kimapenzi eh? Umeamua kuja kuwa na huyo kijana eh? Umeamua kuja kuwa na mtu kama huyo. Nande ameshatuambia ni yeye. Then Aunty Ezekiel akamwambia ndugu yetu huyu mpwa. Okay, Aunty Ezekiel naona aliamua kujibu watu wengi sana. Lakini pia kuna Daudi Mamba 72 underscore akamtagi Aunty Ezekiel, huyu ni mdogo wako eh? Akacheka akasema usitake kuniharibia somu yangu bure. Amini kama ni mdogo wake. Aunty Ezekiel alikuja akacheka sana akamwambia au utanisemea kwa mkeo hivyo. So ni moja kati ya habari ambayo inaonekana hapa na inaendelea like that way. Lakini pia watu walikuja, watu wengi sana, na miongoni mwa watu ambao walikuja ni Kusah himself. Kusah alikuja akasema dada yake love, akaachia alama ya kopa na akawa amemwambia kwamba nakupendage mimi dada yake nakupenda. Moja kati ya comment pia ambayo imekuja hapa na ina confirm hata kipofu anaweza kuona hapa. Anaweza kuona kwa njia ya hisia au hivyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.